Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi EVARIST NDIKILO amesema amebaini viashiria vya uvunjifu wa amani mjini Kibaha baada ya jamii ya wafugaji kuingia kinyemela kwenye mashamba ya wakulima katika eneo la Soga Tarafa ya Kongowe mjini humo. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo Oktoba 24 alipokuwa akizungumza na watumishi wa halmashauri wa mji wa Kibaha, ambapo amesema mtu mmoja amekufa huku wengine watano wakijeruhiwa.
Tayari kuna shida kule. Ndio maana juzi hapa nadhani nimepewa taarifa na RPC katika briefing yake ya kila siku. Kuna watu wamepigwa pigwa kule, wamepigwa ngeo kule sana, zaidi ya watu watano sita. Lakini nadhani pia jana nadhani au juzi na mtu mmoja amepigwa risasi kule. Sasa hali haiko shwari. Hali OCD haiko shwari. Hali kamati ya ulinzi na usalama ya Kibaha haiko shwari. Swala hili ni lenu. Haiwezekani watu, kuna mifugo 5,000 kule, kuna vurumai zinaendelea kule, halafu hatachukui hatua. Hapana. Tukiacha hii hali bila kuchukua hatua madhubuti kabisa, tutakuwa na uvunjifu wa amani.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Pwani Blasius Chatanda amesema tayari askari mgambo namba MG 5285 Idi Daudi anashikiliwa kwa tuhuma za kumpiga risasi pajani mfugaji Kidau Kibaderu mkazi wa Bagamoyo na kusababisha kifo chake.
Mfugaji ajulikanaye kwa jina la Kidau Meja Kibaderu wa miaka 35 mkazi wa Bagamoyo alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Tumbi baada ya kupoteza damu nyingi kufuatia kupigwa na risasi maeneo ya paja la mguu wa kulia na askari mgambo mwenye namba MG 5285 Idi Daudi mwenye umri wa miaka 46 mkazi wa Soga kitongoji cha Bomu. Ni kwamba kabla ya kukutwa na umauti, marehemu na wenzake waliingiza mifugo kwenye shamba la Mohamed Enterprises. Hili ni shamba kubwa ambalo liko maeneo ya Soga, na wakati walinzi wa shamba hilo wakijaribu kuiondoa mifugo, marehemu na wenzake walichomoa silaha zao za jadi kwa lengo la kumshambulia mlinzi huyo na wenzake.
Kuhusu hatua zitakazoanza kuchukuliwa, huyu hapa mkuu wa polisi wilaya Kibaha Innocent Fexi.
Kimsingi hiyo mifugo ilikuwa hifadhini asilimia kubwa. Tulifanya operation ya siku 7 tukaondoa ile mifugo hifadhini pamoja na watu wa TFS. Sasa hivi hiyo mifugo naona imekuja kwenye hizo kata mbili, na operation kama ilivyosema tumekisia kwamba ni ng'ombe zaidi ya 5,000. Basi tutafanya operation na kutoa elimu kwa wafugaji ya idadi ya mifugo wanaostahili kuwa nayo hapa kwa kushirikiana na watu wa mifugo ambao wako chini ya ofisi ya mkurugenzi.
Oktoba 12 hadi 17 mwaka 2017, wilaya ya Kibaha imefanya operesheni ya kuwaondoa wavamizi hasa jamii ya wafugaji walioingia kinyemela, na katika zoezi hilo mifugo 877 imekamatwa, kati yake ng'ombe ni 814, na kwamba jumla shilingi milioni 14.3 zimekusanywa kama maduhuli wakati wa doria hiyo. Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Pwani.